Njoo njoo taratibu we, njoo njoo taratibu. Njoo njoo taratibu we, njoo njoo taratibu. Utamuumiza kiti wako we, njoo njoo taratibu. Njoo njoo taratibu we, utamuumiza kiti wako. Wayagala ngoko daraja. Wayagala ngoko daraja, kubena kubena wako. Safari mmekuja na shida, ila shida yenyewe si ya kwenu. Mmemleta mwenzenu hapa. Anachokitaka anataka mume wa mtu. Anataka mdhibiti yeye. Mbona msichana mzuri sana jamani. Wewe unatafuta mwanamume mwenzio kazi gani? Sio nampata kwako jamani wewe jamani. Ka. Wewe unataka dawa? Basi kwa mganga kila kitu kinawezekana. Oh, weka weka maokoto we, weka weka maokoto. Weka weka maokoto we, weka weka maokoto. Toa toa maokoto. Toa toa maokoto we, toa toa maokoto. Toa toa maokoto we, toa toa maokoto. Oh, oh. Wayagala ngoko daraja. Wayagala ngoko daraja. Kubena kubena wako. Kwa umeleta maokoto. Yaani kazi tunaifanya ndogo bwana, mbona hii kazi ndogo sana jamani? Jamani wakulu wamekuja hapa, ameweka maokoto yake hapa. Anataka dawa, anataka kamdhibiti bwana. Anaitwa nani bwana wenyewe? Ah, Bailamu anaitwa hapo. Anatakiwa Bailamu adhibitiwe. Yaani anatakiwa amsikize huyu unaitwa nani?
Naitwa Belinda.
Anaitwa Belinda. Anataka ampe mishiko, yani mishiko iwe mingi mingi jamani. Mbona jamani atakwenda kumtoa mwanamke mwenzie ndani ya nyumba hata akae yeye. Kwa hiyo kwa kuwa ameleta mishiko, mbona jamani tunamtoa dakika 0. Dawa tunayo na tunatamba nayo. Mimi nampa dawa bwana wakulu. Amepata dawa bwana tayari, matatizo yote yameisha, umenielewa? Hii dawa yangu ninayokugaia, mbona wewe usipate shida bwana, shida imeisha. Sikupi dawa, ila dawa nakupa hii hapa. Jamani wakulu amekuja huyu, ametoa hapa maokoto yake. Hayo maokoto yake anayotoa haya, nataka aende afanikiwe kwa kweli. Msinipe adhabu nyingine bwana. Wakulu nimekuja hapa, nataka unimkabidhi. Yaani nampa dawa, ndo dawa yenyewe ndio hii hapa. Hebu mniambie kama mmekubali au hamjakubali. Kama mmekubali, najua jamani. Wakulu nimekuja jamani, huyu anataka mume wa mtu, anataka mdhibiti awe wake, unyoshe mtoto. Uende kazi imeisha. Umenielewa? Unapofanikiwa ukumbuke kuja hapo ulete maokoto mengi nayo maokoto sio maokoto bado ulete nyekundu nyekundu pia, umenielewa? Yaani wewe amekuwa wako kila kitu yani kiko sawa. Yaani kazi zetu zinaenda vizuri. Au wanapokuja kwako au mnakopa au mnapewa hela? Mnapewa. Hebu kwanza nione mkono wako uweke hapa. Huyu bwana jamani ndo ameniletea mteja hapa mwenye maokoto. Nataka naye apate madangaji mengi. Nataka anapoenda pale aonekane yeye naye bwana aonekane. Wako wamekubali. Wewe na uweke. Jamani huyu nadhani mnamjua huyu anakuja, amekuja hapa kwenye kilinge huyu. Huyu mwenyeji wenyewe anawaleta leta watu jamani. Apate miokoto mingi mingi. Awate wadangaji wewe wengi jamani. Adange vizuri jamani mbona? Nadhani mnajua dawa yangu. Dawa yangu haidanganyi. Bwana huyo jamani anaitwa nani?
Bairam.
Anaitwa Bailamu. Bailamu nakuita nakwambia hivi. Huyu unachoenda nani umuone huyu hapa unaitwa nani?
Belinda.
Anaitwa Belinda. Mbona kazi imeisha? Haya, genda genda kumwenu, nenda kinyamkela, genda genda kumwenu, genda kinyamkela yangu mama, kinyamkela yangu bwela, kinyamkela.
Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah, yeah.
Nakuja.
Hujapotea kipenzi changu.
Naona umekiandaa kiwanja kwa matumizi.
Nimekuandalia kwa ajili yako.
Wow. I like it.
Karibu.
Asante.
Baby.
Yes.
Tupende hapo, kuna kitu nataka nikwambie kizuri. Alafu ai. Umependeza.
Sikushindi wewe na tabasamu lako.
Kawaida yangu hujanizoea tu. Mimi nilikuwa nataka tupande hapo kitandani, alafu nikwambie kitu kizuri.
Wow. Okay.
Punguza basi basi baby.
Nakusikiliza kipenzi changu.
Baby, nikwambie kitu. Hivi ya maisha hapo unachukuliaje kipenzi?
Kwani wewe unachukuliaje?
Mimi naona sio sahihi katika maisha yangu. Alikuwa nina mpenzi anayenipenda nami ninampenda. Unajisikiaje kipenzi? Nikitaka kukutana na wewe, naambia marafiki zangu watoke nje, Wanisubiri. Yaani mimi naona sio vizuri. Na wakati mpenzi wangu ninaye, nataka muda wote niwe karibu naye kipenzi. Kwa hiyo naomba ufanye kitu.
Okay. Umeongea vizuri sana na sauti yako imepenya, imeenda hadi kwenye moyo, imesisimua mwili. Kwa hiyo all out, kwa sababu umeniambia leo, basi nitalitekeleza hilo mpenzi wangu.
Kweli baby?
Because I love you.
Alafu baby nikwambie kitu. Mimi nataka
Nataka eh. Nataka mechi ianze. Weka.
Oh, yeah. Sumu ya penzi, maumivu ndani kwa ndani, kasa ni mingi, haujui umpe nani moyo, mapenzi pesa, amechepuko kwenye ndoa inatesa, mchepuko.
Mke wangu huyo.
Karibu mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Pole na kazi.
Asante.
Naona umechoka.
Movement. Movement za hapa na pale. So unajua tena mambo ya sherehe sherehe. Michael. Ukitaka kuondoka, zuia hii. Pata hii.
Lakini Kuniaga kama unaenda kwenye sherehe. Na hukuniambia kama unaelekea kwenye sherehe.
Mke wangu mawenge. Sometimes mawenge, si unajua, yani nimefananisha Michael asubuhi alivyonipigia simu, oh, watu wao basi si unajua mawenge. Lakini nilipendeza mke wangu.
Sana.
Ndoa sasa.
Utaanza kula au utaoga ndo ule mume wangu?
My beautiful wife. Mimi nafikiri ningeanza kuoga kwa sababu unajua movement, majasho majasho ya watu kwenye sherehe kule. Kwa hiyo ningeanza kuoga afu ndo nikapata msosi.
Sawa, twende ndani.
Moyo, mapenzi, pesa, amechepuko kwenye ndoa inatesa. Pesa za masharti zinabana, mume na mke hawapaswi kukutana. Mke kampenda getiman, kisa mume yuko bize, yuko bize. Masharti akakosea, akakosea, ikabidi badilishiwa. Eti na dada yake kutembea kimapenzi, akatembea kimapenzi. Dada kanogewa penzi la sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah, yeah.
Bosi.
Ah, vipi?
Salama tu bosi.
Kwema.
Kwema.
Mimi nadhani kwamba siku hizi mbili nipo busy sana na toka nilivyokuja hatujaongea.
Ni kweli.
Vipi mazingira unaonaje?
Mazingira kusema ukweli wa Mungu bosi yako salama tu, ila mdogo wako naye niko sawa naye, ila naona shemeji sijajua, maana kila nikionyesha ushirikiano naona kama mtu ana makasiriko sana na mimi. Sijui nimemkosea nini ma.
Okay. Lakini mimi najua wewe ni mwanaume na una kila sababu ama kila njia yoyote ya kumfanya mwanamke aelewe ni kitu gani ambacho kinahitajika. Na wale ni wanawake tu. Mimi nadhani kwamba bado ni mwanzo, atakuelewa.
Anakaza sana shemeji man. Unajua yule ndo mama mwenye nyumba. Sasa sipokuwa ananichekea anakuwa na amani na mimi kidogo inanipa shida man.
Okay, poa, mimi naingia kazini. Mimi nadhani kwamba tutaendelea kuwasiliana baadaye, tutakuwa pamoja.
Haya, haya.
Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah, yeah. Pesa za masharti zinabana, mume na mke hawapaswi kukutana. Mke kampenda getiman, kisa mume yuko bize, yuko bize. Masharti akakosea, akakosea, ikabidi badilishiwa. Eti na dada yake kutembea kimapenzi, akatembea kimapenzi. Dada kanogewa penzi la kaka yake kabisa, hataki hamuache. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, sumu ya penzi, Sumu ya penzi, maumivu ndani kwa ndani.
Mbona umestuka hivyo?
Kende, umeanza lini hiyo michezo man?
Mbona kawaida tu.
Nisikilize man. Hiyo michezo unaoniletea, akikuona wifi yako au kaka yako, anataka nifikirie nini mimi? Ha? Sitaki matatizo kwenye nyumba hiyo.
Sawa. Vipi, umekula?
Kende, toka lini wewe ukaanza kuniuliza masuala ya chakula na unajua wazi yule binti ndani ndo ananipaga mimi chakula na muda huu bado wa chakula?
Basi sawa. Mi kuna mtu amemwagiza chips aniletee. Naomba tukasubirie wote ndani.
Sumu ya penzi, maumivu.
Hapana, wewe endelea, nenda kasubirie, mimi namalizia kazi.
Acha uoga basi jamani, nini? Twende.
Mbona na mambo ya ajabu?
Twende bwana, acha kuogopa.
Hebu acha bana, mimi sipendi hayo mambo Kende.
Upendi nini bwana? Twende bwana.
Wewe una shida gani bwana?
Sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, eh. Sumu ya penzi, sumu ya penzi, sumu ya penzi, ah, oh yeah. Oh,
Babe, nimekusubiri hapa muda mrefu kweli. Karibu kinywaji.
Unajua kabisa mimi ni mume wa mtu. Nimetoka nyumbani hai hai kuja kukusikiliza. Umenisumbua sana. Nakusikiliza.
Nimekuita hapa, nina surprise yako. Tena na imani utaipenda na utaifurahia pia.
Nakusikiliza.
Sasa baby, ukisema yani nikwambie uko na haraka hivyo, yani kuna vitu utavikosa. Nataka utulie.
Kwa hiyo nataka niitikiaje na hii sehemu umeniita hapa baba? Watu wamekaa kule, yani tumeachana ushamkupe hapa. Hebu ongea mamangu. Mimi nimemkimbia mke wangu huko nyumbani kwa sababu yako.
Sawa.
No time to waste. Yaani unataka hapa tuweke matashtiti tena mahaba hapa ba.
Utulie.
Wewe naweza pilika pilika mimi nijizalilishe hapa kweli? Nimekuja kukusikiliza mama. Ongea.
Baby, hebu naomba utulie kwanza. Yani focus na hapa.
Hapa nimetulia. Hapa nimetulia. Nikikurufuka mimi hapa mimi kama chura. Ndio.
Ina maana hujaelewa?
Sasa kuelewa nini hapo? Si mtu anaweza kuweka mashavu nini mikono mishavuni tu hivyo ukasema nini? Si hivyo hivyo.
Na ujauzito wako.
oh,
Ndio.
oh, yeah. Sumu ya penzi, maumivu ndani kwa ndani, kasa ni mingi, aujui umpe nani moyo, mapenzi pesa, amechepuko kwenye ndoa inatesa, mchepuko unafosi mje mwishi nyumba moja. Hey. Na mke anateseka ndani visa